Ni tukio la nyumba kuungua moto katika mtaa wa Nyasubi wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambapo inasemekana chanzo cha moto huo ni shoti ya umeme iliyotokea kwenye nyumba hiyo majira ya saa 7 mchana. Wakizungumza na MOHAB TV, mashuhuda wa ajali hiyo ya moto wamesema kuwa moto huo umetokea katika nyumba hiyo yenye vyumba vitano na ni chumba kimoja tu ndicho kilichoungua na vingine vimesalimika kutokana na juhudi za wananchi kukabiliana na moto huo.
Jina langu naitwa Alois Mganga. Mimi hii nyumba ni msimamizi, mwenye nyumba ni kaka yangu Patrick Itaba. Baada tulikuwa huko nyuma ya hii nyumba tulikuwa tunapiga lipu, yani kukarabati. Tumekaa kitambo tukasikia mtu anasema shoti shoti, kuja hukuta moto unawaka ndani. Basi tukashindwa moto umefanyaje? Basi wale vile vyumba vilivyokuwa vinawaka ndani wale wenyewe walikuwa hawapo. Basi ndio wananchi wakaanza kubomoa milango kwenda kuzima na kukata swichi. Mimi ndio nilivyoona hivyo.
Tu huo muda nilikuwa nimesimama nikiwa tunaongea na mgeni, nilikuwa namsindikiza mgeni. Mara ghafla nikaona moshi unatoka juu ya bati. Nilivyoona moshi unatoka juu ya bati nikajua labda kwa vile mvua imemaliza kunyesha ni mvuke wa nini? Wa jua. Nikaendelea kutizama kwa makini nikaona moshi unasambaa pote. Ndo nikapiga kelele, jamani, shoti shoti. Ndo majirani wakakimbia kuja kutusaidia. Chumba ambacho shoti imeanzia vitu vyote vimeteketea, ila baadhi ya vyumba moto haujagusa, hata hakuna aliyepata shoti hata mtu mmoja, ila tu pale moshi ulipoanzia.
Na nyumba ina vyumba vingapi?
Nyumba hii iliyopata shoti na vyumba vitano, lakini kilichoungua ni kimoja tu, vingine vyote vimesalimika.
Kwa hiyo chanzo cha moto inawezekana ikawa nini?
Chanzo cha moto hatujajua, wanasema main switch, lakini kwa kuangalia moshi umeanzia chini na moto ukaanzia chini, vitanda ndo vimeungua.
Na baada ya tukio la moto kutokea, mlipiga simu kwa ajili ya zimamoto kuja kutoa msaada?
Nahisi majirani wametusaidia kwa sababu sisi kwa tumebaha, hakuna ambaye alikuwa anaweza hata kupiga simu, kila mtu alikuwa analia kuokoa vitu vyake. Ila majirani nashukuru wametusaidia na tumeona gari la zimamoto limefika kutusaidia na lenyewe, ila zimamoto imefika.
Hata hivyo, msimamizi wa jeshi la zimamoto wilayani Kahama, Sergeant Eric Mleli, amewaomba wananchi kutoa taarifa mapema kwa jeshi la zimamoto na uokoaji pindi yatokeapo majanga ya moto na mengine yanayohitaji uokoaji.
Lakini tunachowashauri wananchi, cha kwanza, huu moto tumeambiwa umetokea lisaa moja lililopita. Watu walikuwa wanapambana nao kuuzima. Lakini sisi tumepigiwa simu ndani ya dakika 5 kuanzia sasa hivi ndio tumefika. Yaani dakika 5 kutoka kituoni kufika hapa. Kwa hiyo tunachowashauri wananchi, linapotokea tukio lolote la moto, hakikisheni cha kwanza, mnapoendelea kupambana na huu moto, hakikisheni mnapiga simu kituo cha zimamoto mara moja. Cha pili, kama unaona huna simu au chochote, chukua bodaboda, fika kituo cha zimamoto pale panafahamika. Fika pale tuarifu, si masaa 24 tuko pale. Kwa yule ambaye hajui namba za zimamoto, naomba mwenye simu achukue. Maana tunaona hayo ndio matatizo, wengine hawajui namba za simu za zimamoto au za emergency yoyote polisi, kwa sababu simu imetoka polisi kule. Namba zetu ni 114. 114. Piga hizo masaa 24, askari wako kituoni kwa ajili ya kusubiri tukio lolote au emergency yoyote inayotokea kuhusiana na matukio ya moto. Na sio tukio la moto tu kwamba umewaka moto. Mtu amezama kwenye bwawa, amezama kisimani, amezama chooni na kadhalika. Hao yote ni matukio, sisi tunadili na rescue yoyote ile. Kwa hiyo naomba wananchi mzingatie hilo. Msipambane na jambo wakati mnapambana na jambo lolote linalohusu emergency, tukio la moto, mtu amezama kwenye bwawa na kadhalika. Hakikisheni kwamba mnatupigia simu sisi jeshi la zimamoto kupitia hiyo 114. Asanteni.
Wa Nyasubi ambapo kuna nyumba moja imeripotiwa kwamba imeungua na moto na chanzo cha moto kinasemekana kwamba ni shoti ya umeme. Kutoka hapa mimi ni Salma Dimwe, MOHAB TV.